Shabiki ni mchezaji namba 12 kwenye uwanja. Kwa kulitambua hilo, J&R Mtita TV tumeona ni vyema kuweza kwenda mtaa kwa mtaa au nyumba kwa nyumba kuweza kuwatafuta wadau wa soka au mashabiki ambao ni wachezaji wa 12 kuweza kuzungumza nao kuhusiana na masuala mbalimbali, masuala ya soka. Naitwa Clinton Epimaki Bodensa nikiwa na Director Wilvin ambaye anafanikisha kwa usawa zaidi wewe uweze kunitazama na uweze kunisikia kwa uzuri zaidi. Tuko katika maeneo ya Temeke, mandhari kama ambavyo jinsi unaitazama jinsi ilivyo. Hii ni Temeke. Tumekuja kwa nyapia nyapia. Kuna washikaji fulani hivi wanajiita wazee wa njiwa. Hao ni mashabiki kindakindaki wa Dar es Salaam Young Africans. Tutakwenda kuzungumza nao kuona ni vitu gani ambavyo vishawahi kutokea, na kuna historia inasemekana kuna michango yao ipo kidogo ya mambo fulani fulani hivi ya kamati ya ufundi. Kama ambavyo unaelewa kamati ya ufundi kwenye vilabu vyetu hivi vina thamani gani na vina umuhimu gani, tutakwenda kujua kwamba ni namna gani wanaichezesha hiyo kamati ya ufundi. Tutakwenda kuzungumza nao. Naomba tuwe mwanzo mpaka mwisho uweze kutazama vitu bora zaidi ambavyo tutakwenda kuzungumzia kuhusiana na masuala ya soka, hususan hawa washikaji ambao wanaitwa wazee wa njiwa na maarufu zaidi ni Mudi Yanga. Tutakwenda kuzungumza naye hapa ni Temeke. Naam, kama ambavyo nimekuambia hapo awali kwamba tuna wanyapia nyapia kwenye kijiwe chao wadau wa soka kwa kuweza kuzungumzia masuala ya soka. Kama ambavyo unawatazama wanapiga story, ngoja niwachimbie tuweze kujua ni kitu gani ambacho wanazungumza hususani masuala ya soka. Sisi na soka ni damu damu. Wewe wanangu vipi? Fresh kabisa.
Vile vile ndugu yangu.
Naona mpo.
Sana hatupoi.
Kitaa kinasemaje kitaa?
Bwana kitaa kama unavyotuona hivi wananchi tunafurahi, tunabashasha, tupo hapa tunapiga stori mbalimbali za kisoka. Kwa hiyo tupo kama hivi tunabadilishana mawazo mawili matatu na wananchi wenzangu hapa.
Sawa sawa, sema wazee, samani sana nimeweza kuwavamia bila taarifa kidogo katika kijiwe hiki wazee wangu.
Sasa hamna tabu, bila samani, we jisikie uko uhuru tu.
Sawa, sasa kwa faida kwa watu ambao labda wanakutazama kufahamu, unaweza kujitambulisha. Watu tunakujua kwamba wewe ni mshabiki wa Yanga, lakini kwa majina zaidi ambao yapo hata kwenye vyeti.
Sawa sawa. Bwana, mimi kwa majina yangu naitwa Mohamed Semani, ndio jina langu ambalo nimezaliwa, ila jina maarufu ambao watu wa mpira wananijua kama Mudi Yanga, mzee wa Element, maarufu kutokea kwenye grupu letu la wazee wa njiwa, ndio maarufu naenda hiyo.
Sawa mzee wangu, Element iko wapi siku hizi?
Bwana, Element ipo, ila Element niliweza kuiacha kutokana na sababu mbalimbali ambazo zilinikuta huko mkoani tukiwa kwenye mambo yetu ya mipira mipira huko, ikanipelekea kidogo kuhusiana na swala la Element liwe gumu kwangu yani. Unajua tulisafiri mechi ya Arusha kati ilikuwa ni fainali ya Coastal Union na Young Africans ya FA. Sasa kuna issue ambayo ilitokea kule kidogo ya kiubinadamu, mambo ya vurugu vurugu kuna huku. Sasa watu wakawa wamemaki sana kwamba huyu jamaa aliyovaa Element ndio kila kitu ambacho atakuwa amefanya. Sasa mimi nikaona kwamba mimi ni shabiki maarufu ambaye najulikana, lakini nilikuwa naenda kwa staili yangu ya Element ambayo watu wengi walikuwa wanapenda kuniona hivyo, lakini ikanishinikizia niache kuvaa Element kutokana na hizo matatizo ambayo nilikuambia yalitokea kule Arusha, nikaweza kuachana nayo Element.
Kwa hiyo yalikutokea wewe au watu tu walikufananisha?
Yaani mimi mwenyewe sikuwa, sio kwamba nilifanya mimi hilo tukio. Watu walifananisha sababu pale tulikuwepo watu wengi, na kama unavyojua ndani ya klabu ya Yanga watu ambao tunavaa Element ile kwa staili tulikuwa ni watu wawili, ni mimi na Mark Yanga. Lakini sasa hivi uwanjani kila shabiki wa Yanga anatafuta umaarufu kupitia kwenye njia hiyo. Kwa hiyo sasa hivi watu ambao wamevaa Element wengi sana. Kwa hiyo lile tatizo lilitokea pale Arusha na watu wengine ambao walikuwa wamevaa hizo kofia ambazo nakwambia, lakini kwa kuwa mimi nilijiona kwamba isije ikaja ikawa matatizo baadaye, nikaweza kuachana na Element pembeni, ndo natembea na staili yangu hii ambayo unaniona sasa hivi kama nilivyo.
Sawa sawa. Sasa turudi kwenye klabu yako ya Yanga. Hivi wewe inakuwaje mpaka unaipenda sana Yanga wakati kuna timu nyingine bado zipo hapa Bongo?
Sijui nikwambiaje, ni klabu ya Yanga ndo klabu ambayo inanipa furaha kwenye maisha yangu. Mimi nikwambie kitu ndugu mwandishi, mimi nishafanya mambo mengi sana kwa ajili ya Young Africans. Kuna mambo mengine ambayo siwezi kuelezea hapa, lakini mimi nipo tayari kukata hata kidole changu kwa ajili ya Yanga Afrika jinsi ninavyoipenda. Na kama unavyoona mwenyewe popote ilipo Yanga mimi huwezi kunikosa. Yanga iwe Arusha, Yanga iwe Mbeya, iwe wapi, siwezi kukosekana. Niko tayari, yani nagombana hata na wazazi wangu kwa ajili ya huu mpira, lakini kwa jinsi gani naipenda Yanga Mungu mwenyewe ndo anajua. Kwa hiyo mimi nipo tayari kukata hata mkono wangu ili mradi Yanga ipate mafanikio na kuelekea hatua hii ya ligi ya mabingwa safari hii tutaonana ubaya. Mimi niko tayari kwa kitu chochote mradi nione Yanga inafika fainali, nusu fainali kwenda mbele.
MUDY YANGA, tunza maneno yako mzee wangu, mkono sio mchezo.
Ninachokuambia kwamba kama ninatakiwa Yanga ifike nusu fainali kwa kukata mkono wangu, kama Yanga inatakiwa ifike nusu fainali, ifike fainali kwa ajili ya kukata mkono wangu, mimi niko tayari nikate mkono wangu Yanga Afrika iweze kufika fainali na iweze kufika hata huko nusu fainali.
Kafara hiyo mzee wangu.
Ni moyo wangu, naongea kwa moyo wangu sasa, na wewe ni shahidi, ni kama Yanga Afrika kwenda fainali na kufika nusu fainali kwa ajili ya kutoa kafara tu ya mkono wangu, mimi niko tayari niwe kilema, mkono wangu nikatwe kwa ajili ya Yanga. Jinsi gani naipenda Yanga Afrika. Ndio maana unaona kuaga na mara nyingi huaga na washikaji zangu, tunaacha mambo yote. Mtu sometimes unashindwa hata kumzika ndugu yako, lakini kwa ajili ya Yanga. Umeelewa? Kwa hiyo Yanga naipenda, naipenda, naipenda kuliko hata maelezo.
Da, kweli ni mashabiki ambao mna mapenzi ya dhati na klabu yenu. Tunaona mpaka huko nyumbani huko humu umechili na washikaji unapiga stori, lakini uzi hautoki kwenye mwili wako. Inakuwaje hii?
Sawa sawa, yani niweze kukwambia tu mimi sina nguo yoyote ya kuvaa mwilini wangu zaidi ya jezi ya timu ya taifa na jezi ya klabu ya Yanga. Unikute nyumbani, unikute uwanjani, unikute kwenye maisha yote. Mimi ndivyo nilivyojichagulia hivyo. Nikikupeleka chumbani kwangu, getoni kwangu, zimejaa jezi za Yanga na jezi za Taifa Stars tu. Sina jezi zaidi ya hiyo. Kwa hiyo Yanga ipo kwenye damu. Kila unaponiona mimi utaniona kijani na manjano, usiponiona na kijani utaniona na njano. La, kama nimebadilisha sana utakuta nimevaa jezi ya timu ya taifa Tanzania. Basi sina nguo nyingine zaidi ya hiyo.
Kwa hiyo unataka kutuambia kwamba jezi ya Yanga ni jezi ya mtoko, yani ni nguo ya mtoko popote pale.
Ndio jezi yangu. Yaani niende sijui kuenjoy, sijui nisafiri niende wapi, niende wapi, mimi jezi ya Yanga ndio maisha yangu. Yaani kama hivyo unavyoniona, hata ukiniona kesho, ukiniona na kesho kutwa, hazikatikagi jezi za Yanga kwenye mwili wangu. Naipenda sana Yanga kuliko kitu chochote. Na niwaambie tu ndugu zangu ambao mnatufuatilia hapo, Yanga Africa nimeipenda sio kwa bahati mbaya. Nimependa Yanga Afrika kutokana na jua kwamba hii ni timu ambayo huko ilikotokea imesaidia mambo mengi sana kwenye nchi yetu. Mimi siwezi kupenda timu zingine zile zenye rangi za kutishatisha afu kisa sioni msaada wote kwenye hizo rangi rangi. Kwa hiyo mimi naipenda timu yangu ambayo najua kwamba ukizungumzia huru Yanga Afrika lazima uwaweke ndani. Ndio maana Mwenyezi Mungu amenijalia kuweza kuipenda klabu ya Yanga. Kwa hiyo naipenda sana klabu ya Yanga kuliko kitu chochote yani.
Hello, mambo vipi? Najua unahitaji ubora na vifaa mbalimbali vya nyumba yako pamoja na ofisi yako. Basi sehemu sahihi ni hapa TOK General Supply Limited, ambao hawa ni wauzaji wa vifaa mbalimbali vya ujenzi kama gypsum board, tiles, wana gypsum plaster, PVC board, PVC pipe na mikanda ya PVC. Mbele yangu naona haya ni masinki kwa ajili ya toilet. Pia anapatikana hapa TOK General Supply Limited. Ukifika hapa TOK General Supply Limited utapata vifaa. Kwa simu tunapatikana 0687 765 655. Fika leo dukani kwetu, kwani TOK General Supply Limited ni fahari ya nyumba yako.